Zaidi ya hivi, mnaelewa maana ya 10 mfululizo
Unajua unafanya wazee wale wazee wakisikia hii video unajua watatafutwa.
Wewe unasema mnaweza mkashinda mechi ya 10 mfululizo.
kwenye dabi tu?
Wazee wanataka kutoka kwenye ligi bwana.
Sasa kama wanatoka wakaimbe taarabu hapo sawa, lakini wakienda kwenye mpira nchi za watu watanyanyasika.
Una harusi.
Sasa haya maneno yakiwafikia wazee, unasema mtashinda goli 10 na mnashinda mechi 10 mfululizo inakuwa.
Hiyo sikufichi, hiyo nimekaa na rais wangu kabisa, Engineer Hersi hivi titi for tati.
Sasa yeye ndo anacheza.
Shehe engineer akasema hawa tunawafunga 10 mfululizo.
Sasa wachezaji wake.
10.
Bana, wazee wanakutazama.
Na hiyo yani, sikiliza hii hapa mechi umeiona hii?
Alafu sikiliza.
Hii ya dabi iliyopita. Hii walikuwa wenyeji wao. Wameachiwa uwanja, wamefanya kila wanaloweza. Ndio maana unaona wanaumia. Wewe unajua kwa nini wanaumia? Hakuna kitu ambacho wanatakiwa kufanya kwenye mpira hawajafanya. Yaani kama kuloga kila mganga aloambia anaweza kafanya. Kama ulinzi wameleta walinzi pale zaidi ya milioni.
Unaambiwa waliokuwa wanafagia.
Yeah.
Niseme.
Mpaka makameraman wa mpira tunawajua waliokuwa wanawatumia. Yaani hakuna kitu ambacho hawajafanya, alafu bado wakafungwa. Mpaka refa kumuita siku kana chemba sijui nini. Hizi zote stori zao tunazo, basi tu tunabezea mate.
Mkapindua meza.
Usitake tuongee shehe.
Mkapindua meza.
Mpaka sema, unajua wewe kwa nini mwenyekiti alisema siko sawa?